There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Sijui haya mambo tueleze vipi ili tuweze kueleweka. Manake ukiangalia vile hali inaenda, by the way things are turning upside downwards. Vitu zinaharibika my friends, na mambo inaendelea kuchemuka each and every day. Na kama tunaendelea hivi my friends, we are going to lose. We are going to lose. Manake mimi jana nimemsikiliza yule Mavi Ngumu, nimemsikiliza Mavi Ngumu vizuri jana Champe akiongea. Ni Mavi Ngumu alikuwa anaongea akiwa ndani ya Champe. Manake wamechukua nguvu ya Mavi Ngumu wakaweka kwa mwili ya Champe. Champe sasa wanapotaka kufanya chochote wanatumana Champe. Champe ndiye ana communicate. But it's not Champe who is there. Na nafikiri haya mambo nikakueleza siku ingine, kama mtu huwa anakuanga na nafsi ya mtu. Mtu sio hii mwili yenye tunaona. Kuna nafsi ya mtu ambayo iko ndani. Ile nafsi ndio inayofanya mtu unaweza ukadifferentiate between one person to another. That nafsi ndio iko the same. So kitu walifanya, walitoa ile nafsi ya Champe wakaweka nafsi yao wenyewe, lakini the trunk, this body ni ya Champe. So yesterday, kama ulisikiliza kwa makini, yule so called Champe alimalizia akifanya saini zake hivyo, akasema oh, I'm going to Kenya, I'm going to Kenya. Anatoka Zanzibar akuje Kenya. Na ukumbuke pastor alikuwa amereveal kitu. Ndio nataka tuelezane vizuri ili uweze kuelewa vizuri, usiseme ni porojo iko hapa. Uweze kuunderstand kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Na by the way, that is why mimi ninamuombea Senior Dave awe na wisdom ya kuweza kuconnect hizi vitu. Manake akikosa hiyo wisdom ya kuconnect hizo vitu venye zinakuja na vile zinaenda, hey, my friends, tutaanguka sisi sote ndani ya mto. Tutaanguka kwa mto. Maana pastor alisema Mavi Ngumu si mtu binafsi hivi unaweza ukaenda ukamuona ndiye huyu. Ni mtu anaweza akajigeuza mbuzi, siku nyingine umpata amekuwa paka, ama umpata amekuwa mti. Unaona? Ama amekaa mtu mwingine tofauti na yuko tu hapo. So tunaweza tukawa tunaongea hapa hivi, unapata Mavi Ngumu yuko hapo bana. Unaangalia hivi hivi unaona kama hii dogi yangu hivi. Alafu unapata kumbe ni Mavi Ngumu. Dogi yangu imegeuka imekuwa Mavi Ngumu. That is very serious. That is very serious. Na mimi ninapoona huyu mwanamke mwenye amekuja hapa, my friends, I can tell you for free, this is not dada yake DCI Fred. It's not. Na wala hata kuwa yeye. Huyu ni yule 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 Mavi Ngumu. Yule mwenye yesterday alikuwa anazungumza na akamalizia akisema vizuri, I'm going back to Kenya. Nakuja Kenya. And is the one mwenye amefika hapa. Sasa hii sasa atupumbaze, atuambie yeye ni dadake DCI Fred. Ndio utaniambia vile hali itakuwa ngumu. Hali itageuka my friends. Things will turn upside down. Mambo yataharibika. Manake these people wako na agenda.
Wako na mambo yao ambayo wanataka kuyatimiza. Na kama vile sisi sote tunajua, they don't want to see Senior Dave. Hawataki kuona Senior Dave akifanya kazi yake day after day. They don't want hiyo kitu, hawataki. Sasa kama hawataki hiyo, ndio manake they will try so hard. Na nimewaambia mapema, wameona ile njama yenye walikuwa nayo, the deal ambayo walikuwa wanataka kufanya. Wameona pastor already asaigundua, na pastor ako mbioni kufikia ile socks ya DCI Fred. Washaiona na washajua. Sasa kile chenye wanataka ni wanataka as much as possible, haraka sana, they confuse you people. Na ulisikia pastor mwenyewe alisema watatumia hiyo socks wakiendelea kumharibu DCI Fred zaidi na zaidi. So inafaa hali iangaliliwe na mapema, speed, something to be done, ili angalau DCI Fred akaokolewa kutoka kule, halafu mambo mengine yakafuata. But to Senior Dave, don't entertain this woman. Don't entertain. Manake uwezi ukaniambia hii muda yote kwanza DCI Fred amepotea lini? Eti mtu anaweza akapotea hivyo hata hajamaliza wiki, hajamaliza mwezi, watu washatoka all the way from Kisumu huko wamekuja kumtafuta Nairobi. Huo ni uongo. Huo ni uongo. That is somebody mwenye anakuona, that is somebody mwenye alikuwa anaelewa kile kitu ambacho kinaendelea saa hii, ndiye ameweza kukuja. Na kama unataka kujua vizuri, chukua hata simu yake, sanitize, mwambie akupatie ID. You will come to realize hiyo ni porojo. You will come to realize hakuna kitu yenye iko hapo, hakuna, hakuna, nothing, hakuna. Ni kujaribu jaribu tu hapo, kujaribu jaribu kufanya deal deal, lakini their agenda ni hiyo moja, kumpoteza DCI Fred kabisa. Halafu wakimaliza warudi kukumaliza Senior Dave. Maana saa hii wameshajua, mshanongonezewa deal, mshanongonezewa njia peke yake ambayo inaweza ikawasaidia. Enda Zanzibar. Na hiyo ndio kitu hawataki. Kama ulisikia hata Bravo, Bravo hiyo kitu alikataa na mapema. Staki wakuji hapa Zanzibar, utakuja kuinterfere, wacha wakae huko Kenya. Mnafikiri hawajajua? They have known your plans. That is why wanataka sasa kuinterfere with the plans pole pole mpaka mrealize everything imekuwa interfered with, mambo imeisha. Hamjui mnakotoka, hamjui mnakoelekea, hamjui ni nini kinaelekea na kinaendelea ni nini, you don't know. Senior Dave, you must deal with that woman in a way that kwanza ajulikane yeye ni nani, na usije ukamsogelea kabisa. Wewe ni mtu mwenye anaweza akawa na kitu ana umeisha, umeisha. I'm telling you, huyo ni ile ile mtu ilikuwa inakaa nani, inakaa champe, ndio imeruka na uteo mpaka imefika hapa. Ndio hii sasa anataka kuingia apate full control ya DCI Fred. I'm telling you, mtakuja kuona ile kitu yenye sisi tunaweza tukafanya, my people. Let's continue praying for this team. Mungu awasaidie, Mungu awatie nguvu, and I know at the end mambo itakuwa shwari. So msijali watu wangu, all will be well.